Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Lakini haki ya tatu ambayo hupaswi kuipoteza, hupaswi kupoteza lengo, ni haki ya uponyaji. Kwa Bwana amekuokoa ili usibebe magonjwa. Isaya 53:4-5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa dada, baba, mama, hujiponyi, unaponywa automatically. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 anasema, nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Ni haki. Kwa usije ukakaa ukasema ugonjwa wangu umeamka. Wewe una ugonjwa, kataa ugonjwa, ni haki yako kutokana na magonjwa. Kwa uponyaji hauuzwi. Uponyaji unapatikana kwa neema yake Mungu, ameachilia kwa watu wake wapate kupona, wapate kupona. Na leo napona kwa sababu ni haki yako kupona. Kwa usipoteze lengo. Ukakuta mtu anauza uponyaji ukanunua. Hapana, unanuaje haki yako? Kwamba leta 500,000 upone, mwambie kwenda zako. Kupona ni bure. Yesu alishalipa gharama za magonjwa, gharama za dhambi, kwa kupigwa kwake pale msalabani mimi na wewe umepona. Hakuna manunuzi wala malipo juu ya uponyaji. Kwa sababu ya dhuluma watu wanauziwa msamaha, kwa sababu ya dhuluma watu wanauziwa uponyaji, kwa sababu ya dhuluma, dhuluma za makanisani. Wanakudhulumu, wanakuwekea masharti. Kwa hiyo Biblia inasema waziwazi, kwa sababu ya dhuluma watazuka manabii wa uongo na mitume wa uongo, watakao kuja na vitu vitakavyo kuondoa kwenye lengo la kumwabudu Mungu, kwenye lengo la wokovu, kwenye lengo Mungu alilokufiria msalabani. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa hiyo ni haki yako kwanza umjue nani? Mungu. Atakapokuambia chukua mafuta, chukua maji, kataa. Kwa hiyo ni haki yako mama, baba, ili usidhulumiwe. Uponyaji wako, msamaha wako, baraka zako, lazima kwanza uwe na Mungu. Watakuja na ishara na maajabu. Lakini Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 13:1-13, ninawajaribu nyinyi nione kama mnanipenda kwa mioyo yenu yote. Kwa hawa manabii wa uongo wamewekwa ili kuipima imani yako. Kwa wewe ukiingia kwenye mtihani ukashindwa, is up to you.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.